Wiki iliyopita kuna sehemu ambayo tumekwama pale ambapo Rehema amepata nafasi ya kutuambia sasa imefika nyakati ameanza kutoka, yani ameanza kwenda viwanja. Dada ambaye ni rafiki yake, ambaye ni mfanyabiashara mwenzake katika biashara ambao wanafanya, amemshawishi, na Rehema anasema ni mtu wa kutoka na kutafutiwa vichwa, yani kwamba wanatoka wanaenda sehemu za kustarehe, basi mtu anayekuja ambaye anafika bei, basi Rehema huwa anaenda pamoja naye, kwa maana ya kwenda kustarehe pamoja naye. Yes. Rehema anasema maisha yamekuwa ya kudumu kwa sababu ni muda mrefu na kamke, yani ninavyochangamka ndivyo ambavyo nazidi kuwa na kipato kikubwa, yani namna ambavyo mimi nanufaika. Rehema leo hii anasema. Rehema anasema siku zikazidi kusonga mbele. Sasa mimi ni mtu ambaye naambiwa yule kaka ambaye alichukua namba zangu za simu siku za mwanzo kabisa, ambaye ni Mtanzania mwenzangu, alionyesha kunifata, yani alionyesha kama kutaka ukaribu na mimi. Rehema anasema kwa sasa nina simu lakini sina mawasiliano yoyote kuhusiana na familia yangu. Ndiyo, kuna wakati nakumbuka watoto wangu, kuna wakati namkumbuka mume wangu. Sijui ni muda sasa umepita. Sijui ni maamuzi gani ameyachukua. Sijui kuhusu mama yangu, sijui kuhusu baba yangu. Mlango niliofungua wa kuwa na yule mwanaume, kumbe hakuwa mwanaume sahihi kwangu, na hiki ndio kimepelekea mimi nikawa huko. Rehema anasema sikutosheka na mume wangu. Kitendo cha kukubali mahusiano na mwanaume mwingine pasipo kumjua, kumbe anajihusisha na hizi biashara haramu, yani za madawa ya kulevya, na mimi nipo huku sijui natokaje. Rehema anasema rafiki yangu ama huyu dada ambaye amenifundisha kazi akaniambia, ukitaka kumuona huyu mtu lazima utoke, lazima uendelee kutoka. Rehema anasema kweli, nakumbuka siku moja nilipata nafasi ya kutoka kwenda sehemu. Rehema anasema nilikuwa nipo kwenye mishemishe zangu. Mnajua huku kila mtu, hakuna anayefatafata mambo ya watu, alafu ukizingatia mimi nipo huru zaidi kwa sababu hakuna mtu anayenijua. Kwa hiyo hata vinguo ambavyo navivaa huku, ukiambiwa mimi ni binti ambaye nilikuwa nimeshika dini na ni binti ambaye nilikuwa nimeolewa, hutoamini. Huku ni kazi kazi. Rehema anasema nilikuwa nimetulia hapa na mishemishe zangu, nimeshapata mtu wangu, nimekaa naye hapa. Rehema anasema nilimuona mtu kama yeye yule kaka amepita. Rehema anasema sasa hili eneo tulilopo, yani eneo hili la kustarehe tofauti na huku, yani hii nchi tofauti na huku. Unajua huku unakuta kuna sehemu ya kunywa, kwa mfano kama counter, watu wanakaa wanaendelea kunywa pombe hapo au kinywaji chochote. Lakini huku wenzetu basi wao wakifika hapa moja kwa moja wanachukua labda sehemu, yani mtu analipia sehemu ya kukaa mwenyewe na huduma zote anapelekewa mwenyewe, yani akiamua. Yes, Rehema anasema basi kaka alipopita hapa alichukua kitu kama kikadi ambacho ashakilipia, ambacho anaenda kukaa kama kwenye kiota, ambacho anafika pale anaweka kikadi, alafu anaingia ndani anaendelea kuenjoy. Rehema anasema mimi nikamfuata huyu kaka kabla hajafunga mlango, kwa sababu akiweka hichi kikadi mlango unafunguka, anaingia, alafu utafunga. Kwa hiyo kumpata ni ngumu, kwa sababu akiingia huko kutoka sijajua anatoka vipi. Rehema anasema wakati kaka yupo mlangoni nikamgusa begani. Rehema anasema kaka akageuka akasema, wewe Rehema, Mambo, tumepotezana. Nikamwambia jamani, tumepotezana kweli. Akaniambia naona sasa umejua kuendana na sehemu ambayo upo. Umependeza, umependeza sana. Uko na nani hapa? Ile eneo upo na nani? Umekuwa mjanja sana wewe mtoto. Nikamwambia kidogo tu. Akasema basi tuingie huko. Rehema anasema ilibidi nimwache yule baba pale, nikaingia na huyu kaka. Rehema anasema nikiwa nimekaa hapa tulizungumza mengi sana. Huyu kaka akaniambia, unajua haya ni maeneo yangu sana, na watu ambao tunafanya hizi kazi zetu mara nyingi tunapata sehemu ya maficho kama hii, na nikitoka mara nyingi napenda nitoke sehemu ambayo nalipia sehemu yangu, niwe mwenyewe zaidi. Nikamwambia basi leo utakuwa na mimi. Rehema anasema kaka akatabasamu akasema, umedhamiria? Mpenzi wako yuko wapi? Nikamwambia unamfahamu ule kaka aliyenileta huko? Rehema anasema huko kaka kaniambia ndio namfahamu, na ni kawaida kutuletea warembo, alafu huwa analeta wengine tena. Utakaa kwa muda gani huku? Nikamwambia na uwezo wa kutoka huku kwani? Rehema anasema kaka kaniambia ndio. Kwani wewe umepewa mkataba upi? Yaani utafanya kazi kwa muda gani? Wakati ule mkataba pale una saini ni kwa miaka mingapi? Uliusoma? Maana kuna uhuni huo unafanyika. Nikamwambia kaka, hebu niambie, mimi sijui. Wakati naandika pale mimi sikuwa najua nachokiandika kwa sababu sijui mimi Kiingereza. Kwa hiyo vitu ambavyo nimeviandika pale nilikuwa sijui. Rehema anasema kaka kaniambia, kwa sababu umeonyesha ukaribu na mimi, niahidi kama huto nizungumza kwa mtu yoyote katika ukweli nitakao kuambia, kwa sababu ukisema chochote nitakachokuambia maisha yangu utayaweka hatarini. Cha pili, mtu yoyote asijue kama mimi na wewe tuna mahusiano, kwa sababu nilishaondoka kwa hao mabosi muda mrefu. Wakijua tuna ukaribu watajua mimi nitakupa siri ama nitazungumza chochote. Lakini Rehema, haukufanya chochote na wale mabosi? Rehema anasema, nikamwambia hapana, ila kwenye hizi kazi mara nyingi nakutana na hizi changamoto. Rehema anasema mtu akanitazama akaniambia, unajua mimi nimekupenda, nimekupenda sana, nimekupenda kweli. Sitaki kujua kama bado uko na huyo mtu aliyekuleta huko, lakini mimi nataka nikusaidie kwa sababu nimekupenda. Nikamwambia kaka, nisaidie, nisaidie tu. Rehema anasema huyu kaka kaniambia, naomba tunywe kinywaji kwanza, alafu tutafurahi pamoja usiku huu kuamkia asubuhi. Rehema anasema tayari nikawa nimeshamtambua huyu kaka kwamba nini anahitaji. Rehema anasema sikuwa na jinsi. Nikajua kabisa huyu anataka tuwe pamoja hii siku, yani tuwe faraga pamoja. Rehema anasema basi sikuwa na kukataa, na hii siku tulipata kinywaji pamoja, na hatimaye muda ukasogea majira ya usiku alipofika kama kawaida, yani usiku mwingi kwa maana ya kutoka hapa kwenda kupumzika, basi nilitoka na huyu kaka. Rehema anasema kwangu si jambo tena la kunishangaza kwa sababu limekuwa ni jambo la kawaida, tofauti na nilipoanza hii kazi mwanzoni. Rehema anasema sasa hivi nimekuwa ni jambo la kawaida sana mimi kuwa na watu tofauti tofauti kwenye mahusiano, yani ni kama vile nipo kwenye biashara pia katika huu mwili wangu. Rehema anasema basi ilibidi niwe na huyu kaka mpaka asubuhi, na palivyopambazuka Rehema anasema kaka aliniambia nimefurahi sana, sasa niko tayari kukueleza kila kitu. Nikamwambia naomba Unieleze ukweli na unisaidie, kwa sababu hata mimi pia nimeutoa mwili wangu kwako ili niweze kutoka huku. Nimekumbuka sana familia yangu, nimekumbuka sana watoto wangu, nimemkumbuka sana mume wangu. Rehema anasema huko kaka akaniambia, oh, na ndio maana nilipokutazama nimejua kabisa umefanya hili. Sio kwamba umeingia kwenye hii kazi kwa sababu unapenda, pengine unatafuta connection, unatafuta namna ya kutoka ili usaidikike, utoke kwenye hii himaya, si ndio? Si ndio Rehema? Nikikutazama ni binti mpole sana, lakini umeingia kwenye kuutoa mwili wako kwa watu tofauti tofauti ili uweze kusaidiwa. Niko sahihi Rehema? Rehema anasema nikamwambia ndio. Hata we pia naomba usinidanganye, naomba unisaidie, unisaidie kwa sababu sina cha kukupa. Nitakupa pesa kiasi gani kitakachokutosha wakati wewe unafanya kazi na uifanya mimi? Nimeona nikupe mwili wangu, nimeona nikupe mwili wangu ili niweze kuona familia yangu, niweze kumuona mume wangu. Najuta kaka, najuta, najuta kaka, najuta, najuta kaka, nisaidie. Rehema anasema huyu kaka akaniambia kitu, akaniambia wale mabosi hata mimi nimeshindwana nao. Mara nyingi wanachokitumia wale, kwa sababu wanajua udhaifu wako na wameona una muonekano mzuri, pengine pale utakachokuwa umekisaini utakuwa umesaini mkataba ambao utafanya kazi kwao, si wamechukua vitu vyako? Rehema anasema ndio, wamechukua vitu vyangu vingi vyote, passport, kila kitu. Rehema anasema huyu kaka kaniambia, nimejua tu, nimejua kwa sababu siku ile nilikuwepo pale na nikaondoka, nikajua kabisa umekwisha. Sasa wale watu watakuwa wewe umesaini mkataba ambao utawatumikia, utawatumikia, na mwisho kabisa wa kuwatumikia wa watu, usipoenda na makubaliano yao watakuua. Watakuua. Nimeona mabinti wengi wanakuja huku lakini hawarudi. Hawarudi katika nchi zao, hawarudi. Kazi ambayo inafanyika ni kazi ngumu sana. Hii ni biashara haramu, na wanatumia mabinti warembo wenye mionekano. Sasa wachache sana wanakutana na bahati, unakutana na mikataba wanayoitambua kwa sababu ya kujua kusoma na uelewa pia. Wewe utakuwa umeingia katika mkataba ambao hujui ulichokiandika. Sasa hii itakupa shida kwa hapo baadaye. Sasa utanisaidiaje kaka? Naomba unisaidie. Rehema anasema ilibidi nilie machozi kwa uchungu, nimng'ang'anie huyu huyu kaka, pengine anaweza kanisaidia. Rehema anasema huyu kaka alisema atanisaidia, akaniambia Rehema, nitakusaidia, lakini naomba usimwambie mtu chochote kama mimi na wewe tuna mahusiano. Cha kwanza. Cha pili ambacho nataka nikwambie tu, inatakiwa muda, muda, yani muda kabisa. Hili jambo tunalisuka taratibu mpaka utoke kwenye mikono ya hawa watu. Sio rahisi, lakini nitakusaidia. Rehema anasema nikamwambia tunaanza na hatua gani? Kipi kinaanza? Nakumbuka Rehema anasema huyu kaka kaniambia sasa hivi una shilingi ngapi? Mpaka sasa hivi kwenye akaunti yako una kiasi gani? Kwa sababu pengine hata kitu ulichonacho kwenye akaunti wale watu watakuwa wanajua. Cha kwanza itabidi unipe namba zako za siri, yani za akaunti yako ya bank, alafu tubadilishe kila kitu. Yani kuna namna utaalamu utakufanya tutabadilisha kila kitu Ina maana pesa zote ziwe zinaingia kwenye akaunti yangu. Pesa ambazo zipo kwako tunaenda kudraw zote ziingie kwangu. Kwa hiyo wewe itakuwa pesa ukipata, wanapokuwekea wewe una draw, naweka kwangu. Rehema anasema huyu kaka akaniambia vitu vingi ambavyo vitafanya ama maandalizi ili mimi nitoke huku. Nikamwambia sasa kiasi nilichonacho ni kiasi kikubwa cha pesa, ila namna ya kutoka. Akaniambia sasa hiyo ndio inatakiwa, kwamba namna ya kutoka, pesa zitakapokuwa kwangu mimi nitakufanya mipango, wakati unaondoka nitakupatia pesa zako ili uondoke. Na kingine, hakikisha kabisa hata simu tunavyotumia tusipange mipango mingi na simu, tuonane, tuwe tukionana zaidi. Rehema anasema hii ni mipango na mbinu ambazo napewa. Rehema anasema basi majira yalisogea, nilipigiwa simu na bosi wangu yule mwanamke, kuna deal la kwenda kulifanya. Basi mimi nikatoka kwa huyu mwanaume ambapo tulikuwa tumepumzika. Rehema anasema lakini nilipotoka akili yangu bado inazunguka. Inazunguka kuhusu yale ambayo huyu kaka ameniambia. Sawa, ana mpango wa kunisaidia, lakini kwa nini nitoe pesa zangu niweke kwenye akaunti yake? Yaani hii inahusiana na nini kwenye kusaidiana? Mimi nataka kutoka huku, lakini yeye anasema kwamba pesa zangu ziingie kwenye akaunti yake. Yaani hii ni moja ya kusaidiwa kweli? Rehema anasema nasikia kitu kinazungumza kwangu, yani nachanganikiwa. Rehema anasema nazungumza haya jamii na familia, mabinti wenzangu wanaponisikia na kunitazama. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kunitazama pale Instagram kwenye akaunti ya Kijumbe Brand, ukiingia sasa hivi Instagram unaweza ukaandika tu Kijumbe Brand, utaona picha yangu. Rehema anasema utaona picha yake hapo. Ziko picha mbili katika nyakati ambazo Rehema alizokuwa akipitia, lakini katika maelezo ambayo nimeandika pale Instagram kwamba Rehema yuko hapa na nasimulia mkasa wake, nasimuliza maisha yake. Rehema unayemuona hapo Instagram ni Rehema ambaye anahitaji msaada mkubwa sana kuhusiana na swala zima la saikolojia. Nimeandika maelezo hapo kwa wewe ambaye umeingia Instagram sasa hivi baada ya kumtazama Rehema, basi unaweza ukapata nafasi ya kutoa maoni ama ukamtagi mwanasaikolojia yoyote ambaye anaweza akamsaidia huyu binti katika nyakati ambazo anazipitia katika kitu ambacho anashare na sisi hapa. Yes. Bado simulizi ni ndefu na kupeleka taratibu, lakini tumewahi kuiweka picha ya Rehema ili upate nafasi ya kumtazama na kutambua kitu gani ambacho unaweza kumsupport na kumsaidia Rehema zaidi kisaikolojia. Unaweza kunifuatilia pale Instagram kwa jina la Kijumbe Brand, utapata nafasi ya kumtazama Rehema moja kwa moja kabisa. Rehema anasema siku zikazidi kusonga mbele, nipo hapa na ninapiga madili, sio mchezo. Tayari nimeshakuwa mtu ambaye ninajua kila kitu. Ni muda sasa umepita. Rehema anasema ni miaka mitatu. Miaka mitatu, yani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Nipo huku, sijui watoto, sijui mume. Rehema anasema najitahidi sana kufanya kila aina ya mbinu niweze kutoroka ama kutoka huku. Rehema anasema basi niliendelea kuwasiliana na huyu kaka ambaye ameonyesha kutaka kunisaidia. Mara nyingi tunawasiliana kikawaida, lakini tunaonana sana kwa sababu ameniambia tukichat, yani tukizungumza sana ni tukichat, pengine wale watu wameni track, yani wame track simu, pengine kuna vitu ambavyo vitakuwa vinaonekana. Lakini huyu kaka pia namna ambavyo nimemsave kwenye simu yangu sijikuandika jina lake.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunatumia akili sana kwenye kuonana. Rehema anasema siku zinazidi kusonga mbele. Nakumbuka nilipata nafasi ya kuonana na huyu kaka na nishapiga madili mengi sana. Sasa hivi pesa zote nazipeleka kwa huyu kaka. Yaani nikipiga deal haraka sana na draw zile pesa kwenye akaunti yangu, ninampa huyu kaka, anaweka kwenye akaunti yake. Rehema anasema huu ni mchezo hatari sana, lakini nitafanya nini? Nataka nitoke huku. Rehema anasema nafanya hivi kwa sababu lengo langu nitoke huku. Rehema anasema ni pesa nyingi sasa nimeshapata, lakini kila nikipiga deal nikipata pesa, na madili mengi ambayo nafanya mimi ni ya kuuza mwili wangu. Yaani ni biashara ambayo pamoja nafanya biashara ile nyingine, lakini biashara ambayo imeonekana ikinipa pesa ya haraka na pesa nyingi ni hii biashara ambayo yule dada amenifundisha. Kwa hiyo nakutana na watu tofauti, nakutana na changamoto nyingi, lakini pesa inayopatikana basi mimi haraka sana. Na huku yani ukienda na mtu sehemu hakupi cash, yani anakuwekea kwenye akaunti yako kwamba utakapomalizana naye biashara yenu, kama mmekuwa pamoja faraga, yani mmekuwa pamoja kimahusiano, mkimaliza basi unakuta pesa ashakuwekea kwenye akaunti. Kwa hiyo unapata tu ujumbe. Kwa hiyo mara nyingi mimi natoa nampa yule kaka. Wakati huo pia yule kaka naye ananitumia kama mpenzi wake. Yes, Rehema anasema haya ni maisha ambayo nimeyapitia, sioni sababu ya kuficha. Pamoja na kwamba napoyazungumza hapa inanipa uchungu napoyakumbuka, lakini sioni sababu. Sioni sababu ya kuficha, kwa sababu haya ni yale ya ukweli ambayo nimeyapitia. Rehema anasema siku zikazidi kusonga mbele, nafanya kazi na pesa nampatia huyu kaka. Rehema anasema nilianza kujisikia vibaya, yani umefika mwaka wa 4 unakwenda mwaka wa 5. Nakumbuka siku moja nikamwambia huyu dada ambaye nishafanya kazi sana, nikamwambia hivi, mkataba wangu mimi sikupata nafasi ya kuusoma kwa sababu nilikuwa sijui lugha, nilikuwa sijui Kiingereza. Sasa ninajua naweza nikapata nafasi ya kuupitia kwa sasa niweze kujua nimebakisha miaka mingapi. Nimechoka. Nimechoka jamani. Natumika sana, natumika sana. Natumika mno. Dada, bado muda gani niondoke? Nimechoka. Nimechoka jamani, nimechoka. Rehema anasema udada akacheka sana, akasema umechoka? Sasa labda nikuambie ukweli. Ule mkataba wako mimi nimeuona. Nimeuona. Na sehemu ulipo mimi napajua. Kila kitu chako mimi najua kilipo. Sasa cha kukusaidia nikwambie tu, fanya kazi mama. Tafuta makazi yako huku. Kama unajikusanya ili uondoke hapa, hutaweza kuondoka. Hawa watu watakuua. Wenzako wanafanyaga hivi, wanapiga kazi, wakimaliza, wakijikusanya, wanaenda nchi nyingine ama eneo lingine, wanabadilisha kila kitu, lakini sio kutoroka kabisa uondoke, yani uende kabisa taifa lingine. Utaanzia wapi? Wenzako wanachokifanya, unakuta amempata kibabu chake cha kizungu, anamchukua, anamtorosha, wanaenda kuishi eneo lingine, lakini sio wewe ambaye ati utoke kabisa. Hawa watu watakuua, na lazima utambue kila mipango unayoipanga. Hawa watu wanajua. Simu wamekupa wao, hiyo simu, kila unachokipanga wanajua. Kuwa makini mdogo wangu, kuwa makini, jitafute, alafu utafute mtu wako wa muhimu. Unaweza ukaacha, lakini ukiwa umepata mtu wako wa muhimu akutoroshe. Lakini Mpango ambao unaupanga mwingine sio mpango sahihi, au watu watakumaliza. Rehema anasema nikamuomba huyu dada pia, kama unajua kila kitu kuhusu mimi na unayajua mambo yote kama haya, naomba unisaidie. Naomba unisaidie kwa sababu sina mtu wa kunisaidia. Nikupe nini? Nikupe nini niweze kutoka huku? Nirudi kwenye familia yangu. Niambie kiasi chochote cha pesa unachotaka nikupe, nitakupa. Ikiwezekana uchukue vitu vyangu, unifanyie mpango nirudi Tanzania. Nikupe nini? Rehema anasema huyu dada akatabasamu kweli. Akasema nikikwambia kiasi chochote cha pesa unipe utanipa? Nimekufundisha kazi mimi, wewe utanipa nini sasa? Rehema anasema kama shingapi? Kiasi gani? Rehema anasema huyu dada akaniambia ukipata kiasi cha pesa, kiasi fulani alikitaja. Rehema anasema huyu dada akaniambia nitakusaidia kwa sababu hii itakuwa ni team. Sitakula mwenyewe hizo pesa. Kuna watu nitasuka nao deal ili tukusaidie. Hicho kiasi unacho? Rehema anasema nikamwambia ninacho. Ninacho. Akasema kweli? Unacho mdogo wangu, unacho? Nikamwambia ndio. Kipo wapi? Mbona nikichungulia chungulia nikifanya ka uchunguzi kangu naona akaunti yako kama haina kitu cha maana. Hizo pesa umeweka wapi? Nikamwambia si juu yako kujua. Kama unataka kunisaidia nikuletee hicho kiasi, takupatia niweze kutoka huku. Rehema anasema huyu dada alikubali, akaniambia atanisaidia, na mimi nikasema nina imani kabisa kwa sababu hicho kiasi najua mimi ninapokiweka. Rehema anasema nilianza kupata tabasamu la kutosha kwa sababu nilikuwa najua kabisa sehemu ambayo nahifadhi pesa zangu, na hizi habari zitakuwa njema sana kwa ule kaka ambaye pia ananisaidia, lakini pia ni mpenzi wangu, naye pia nashare naye vitu vingi sana na ananitumia sana, kwa sababu mimi simkatalii chochote, kwa sababu nahitaji mtu wa kunisaidia. Rehema anasema imani yangu ipo kwamba pesa ipo na nitaipata. Rehema anasema nikamtafuta ule kaka na nikamwambia nataka tuonane. Rehema anasema kaka akaniambia niko busy kidogo, nipe time ya kuonana na wewe, kwa sasa hivi niko busy. Rehema anasema oh, nikitazama time yangu imekimbia sana. Time imekimbia kweli kweli, time imesonga sana na simulizi ni nzuri sana, imebeba mafundisho makubwa. Natamani kujua hata mimi pia Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, natamani kufahamu kipi ambacho Rehema atafanikiwa nacho, kwa sababu najua pesa ipo, anahifadhi kwa ule kaka. Ndiyo, natamani kesho tukutane siku ya Jumanne kusonga mbele hapa tulipokwama, basi tusonge mbele zaidi